Ambaye ni mbunge mtarajiwa. Mimi nina miaka 76 unavyoniona hivi. Mwanzoni nilizungumza kwamba hivi kwenye kata hizi hakuna wazee, ungeweza kukutana na wazee wakakupa ushauri. Hata Mwalimu Nyerere ilikuwa ikifika mahali akija wilaya ya Tarime anasema naomba kuonana na wazee. Niliwahi kwenda ni kwa niaba ya wazee, lakini tuzungumze ule ukweli jamani. Unaomba ubunge, ulikuja tukakupa ubunge, lakini nafika mahali inabidi tuzungumze hili swala ili liishe. Tulikupa ubunge wakati ule ukiwa naibu waziri, ulikuwa na ngazi zako huko juu. Haya mambo ya CSR umechukua hiyo hela ukawa umezungumza na wale watu wakatupokonya. Alafu tulizungumze vizuri na tuelewane. Kwenye haya mambo ya madini kuna pesa murahaba ambayo serikali inachukua. Ile pesa ya murahaba serikali inatakiwa igawie sehemu zote katika nchi hii ya Tanzania. Pesa hii ambayo ni asilimia una ambayo imeshachukua tayari asilimia 60, mmebakiza asilimia 40, ni kwa sababu ya watu wanaoathirika na haya mambo ya mgodi kwenye kata hizi. Hii ni haki yao. Labda mimi nizungumze tu pale kwenye TANAPA kuna vijiji ambavyo vinapakana na watu wa hifadhi, lakini kuna pesa ilishatolewa kwamba kuweza kuwasaidia wale watu. Wanyama wanafika mahali wanaharibu, wanyama wanafika mahali wanaua watu, na mamba zinafika mahali zinakamata watu zinaua. Wale watu walishajijengea kwamba vile vijiji ambavyo vinapakana na TANAPA, basi kuna hela ambayo inatolewa waweze kufanya maendeleo au kuwasaidia. Ile hela kwenye vile vijiji ambavyo havipakani na TANAPA haiwezi kaja hata siku moja kuja kwenye vijiji kama Kerendi, vikaja kwenye vijiji kama Matongo. Na sisi kule Mrito tunapakana hao na wanyama wanatuharibia sana. Ukiwa kama mbunge hatujawahi kupata ile hela na hujawahi kutusaidia kitu chochote. Kama kweli wewe ni mbunge ambaye tumekuteua utusikilize, sio tumekuteua uwe bwana mkubwa, sisi ndio tuliokuajiri. Tunaomba kwa kweli utusaidie hicho. Ikifika wakati wa kura, Muhindi alisema kwamba makono nyuma, ukishapata makono mbele. Tunakuwa kama sisi ni watu ambao sasa hatujulikani, lakini waajiri wenu ni sisi. Tunateseka sana. Mfano, wewe uliwahi kuja ukaahidi kwenye shule ya Mrito sekondari ukasema kwamba utatoa milioni 10 na ukawa umeleta milioni 5, mpaka leo unamaliza ubunge milioni 5 haijawahi kuja. Tunaomba hiyo milioni 5 utuletee tununue angalau hata kompyuta. Na vile vile wewe kama mbunge wetu tunayekutarajia tutakupa. Tunaomba uache yale maneno ya sasa mimi mlishanipa, nafanya maneno yangu ambayo nataka. Ukisha kwenda bungeni, fika kwenye watu waliokuchagua, chukua maoni kwamba kuna tatizo lipi na lipi na lipi na lipi, ili uende utusaidie. Halmashauri hizi kaingilia maneno ya CSR, ni vitu ambavyo vinatengenezwa kupitia kwako. Umewahi kuwa naibu waziri kule TAMISEMI, una watu ambao mnafahamiana, mmetengeneza jambo la kuweza kutunyima hiyo. Hiyo ni hela yetu, ni haki yetu. Unachukua asilimia 60, unatuachia 40. Maana yake ni nini? Kwa hiyo mimi niko naomba kwamba tuzungumze ukweli kwamba tunakupa uende ututetee. Mfano, barabara ya kutoka Tarime kwenda Mugumu walisema kwamba itatengenezwa kwa mwaka mmoja na nusu. Leo imeshapita hiyo miaka. Watu wana magari wanaumia sana. Nenda Mrito. Lakini ukienda kwenye sehemu za huko juu umetengeneza barabara. Inabidi tukwambie ukweli, barabara zimetengenezwa za changarawe ni nzuri. Hebu toka Nyamwaga upite kwenda Mugumu, upite kwenda na Mrito, mtu anaenda pale anahangaika. Je, hiyo barabara huioni? Mimi nilikuwa nafikiri kwamba tuzungumze kitu kama ukweli, tusifiche fiche. Tutakupa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini mimi kwa kweli nilikuwa nafikiri, hata nikilala nafikiria kwamba hii tunakokwenda sio kwenyewe. Tunaomba tutakupa ubunge, lakini uende kwenye ubunge ujue kwamba sisi ni wananchi ambao tumekuchagua ututetee, sio tena kwenda kutugawa, sio tena kwenda kuchukua hela yetu upeleke huko. Asante.
Mzee ameongea kweli kabisa.